Naam, tukiachana na ahadi za COP 29, tuelekee Kakamega ambapo idadi ya watu waliofariki katika ajali ya barabara katika kituo cha kibiashara cha Iguhu, kaunti ya Kakamega imefikia 13. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akizungumza alipowatembelea manusura wa ajali hiyo hospitalini, alisema watu watatu zaidi walifariki wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku akitoa wito kwa wanaotumia barabara kuwa makini zaidi. Watu 10 walifariki jana Jumatano katika ajali hiyo iliyohusisha magari mawili ya abiria yaliyokuwa yakielekea Kisumu kutoka Kakamega na lori la kubeba mafuta lililokuwa likielekea Kakamega. Jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali hiyo walifika katika chumba cha maiti cha Kakamega kutambua miili ya wapendwa wao kwa huzuni. Watu 20 waliojeruhiwa katika ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, ile ya Iguhu na ya Mtukufu Elizabeth Mukumu.
Ametoka college kitu kama saa 5 na mpaka wa saa hii hajakuja. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2 ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo, kwa vile alikuwa ananiambia anateremka anakuja, vile tumeangalia tumuoni, ndio tumejua mtoto wetu amepata accident.
I'm also meant to understand that this truck had worn out tires. So basically it was unroadworthy. And this is the time that we need to call upon the Ministry of Transport to instill the road safety measures. I'm also meant to understand that the two Nissans that we are carrying passengers, we are also overspeeding. So it's the highest time that we have our speed limiters being introduced, reintroduced, so that we can be proactive and take care of the safety of our people. It's also the highest time that the roadblocks which had been removed from the roads be reintroduced, so that at least we have regular checks on the vehicles which are unroadworthy, and that will go a long way to prevent such a calamities.